Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa usiku wa hii leo ulikuwa ni usiku maalum kabisa, usiku wa tuzo za wachekeshaji, kwa maana tuzo za ucheshi, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa mgeni rasmi Daktari Samia Suluhu Hassan yeye alipokuwa amefika katika usiku wa tuzo, na wachekeshaji wakamchekesha kweli kweli, na Mheshimiwa Rais akacheka kweli kweli, lakini pia mbavu zikavunjika kweli kweli, kwa maana akafurahi pale kweli kweli, na akaonyesha kwamba vijana kweli wana kitu, lakini pia vijana kweli wana talent kweli kweli. Sasa moja kati ya kitu ambacho wachekeshaji waliamua kukiwasilisha kwa Mheshimiwa Rais, wakasema kwamba kwa nini kusiwe kuna mfuko, kwa maana ya mfuko kama vikoba ama mfuko kama michezo fulani vya upatu, kwa maana ya kwamba unachangisha pesa alafu mwisho wa siku kuna mtu ambaye anatoka mmoja katika michezo hiyo. Nadhani michezo ambayo imekuwa maarufu sana, lakini pia wachekeshaji mbalimbali wakitumia kama fursa kumueleza Mheshimiwa Rais kwamba kuwepo kimfuko ambacho Mheshimiwa Rais anakuwa kijumbe ambaye anakuwa simamia mfuko huo, lakini pia itasaidia kupunguza tatizo la ajira, lakini pia itasaidia kuweza kupata fedha ambazo zitakuwa zinasaidia wananchi, lakini pia zitakuwa zinasaidia watu mbalimbali pale ambapo watakuwa na shida, lakini pia pale ambapo watakuwa na uhitaji. Kwa hiyo akasema kwamba ni wazo zuri ambalo Mheshimiwa Rais akasema kwamba amelichukua, lakini pia anakwenda kukaa na wenzake wa SADC kuona namna gani ambapo anakwenda kuwasilisha wazo hili, lakini pia kuona namna gani ambapo wanaweza wakawa na mfuko huu, na akasema kwamba amekubali kuwa kijumbe na wanakwenda kuanzisha mfuko huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amesikiliza wazo la wachekeshaji, kwa maana ya wazo la wacheshi, kwa maana ya kupitia kile ambacho walikuwa wakiwasilisha kupitia ucheshi, kwa maana ya walikuwa wamewasilisha kupitia uchekeshaji. Lakini pia Mheshimiwa Rais akasema kwamba kuna jambo ameliona ama kuna kitu ambacho amekiona. Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, akasema kwamba anachukua yale mawazo na anakwenda kuyafanyia kazi, na anakwenda kuyafanyia kazi kwa vitendo, lakini pia anakwenda kuyashughulikia. Kwa hiyo tusubirie tuone kabisa kwamba kipi kinakwenda kujiri katika huu mfuko ambao unakwenda kuanzishwa, lakini pia kwenye hiki ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kukifanya, anakwenda kuwa kijumbe, lakini pia anakwenda kusimamia huu mchezo, kwa maana kwamba utakuwa ni mchezo wa kuweka fedha, lakini pia mwisho wa siku mtu atakuwa anatoka, lakini pia tegemea hilo jambo likitarajia kufanyika, lakini pia likiweza kutokea. Weka maoni yako hapo, itakuwa vipi kwa upande wa watu ambao wanakwenda kucheza mchezo huu, lakini pia kwa wale ambao wanakwenda kuchangisha mchezo huu, kwa maana kwamba anasema kwamba hata wale ambao watakuwa wanasimamia pia itapunguza fursa kutokuwa na ajira, maana yake kila mtu atakuwa na ajira kupitia mchezo huu, kwa maana ukiwa unacheza basi mwisho wa siku unapata pesa, lakini pia wale ambao wanasimamia huu mchezo pia itakuwa ni fursa kwao kuweza kusimamia, inakuwa ni kama ajira kwa upande wao. Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.